Utakachomrudishia Bwana wewe uliyekaa hapa, hata wewe ni shahidi kwa maovu unayoyafanya mpaka hivi sasa, ilipaswa ukufe kabisa. Hata wewe ni shahidi kwa yale ambayo unayafanya ambayo hata sisi hatuyajui, hata fanya hayajui. Unafahamu wewe na Mungu wako, lakini uko hai mpaka sasa. Unafikiri waliokufa wamefanya vibaya sana kuliko wewe? Ni nini utakachomrudishia Bwana kwa yale aliyokutendea katika maisha yako? Hata mimi mwenyewe nikifikiri mpaka hapa nilipofikia, nasema nini nitakachomrudishia Bwana kwa yale aliyotenda katika maisha yangu? Ninakosa cha kujibu zaidi ya kusema nitafanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini utakachomrudishia Bwana? Ni kweli ndiyo, kuna jambo fulani ulimwomba Mungu akusaidie, hajakusaidia, lakini hata wewe ni shahidi, Mungu mpaka sasa amekupa uhai ambayo wewe unatembea umekaa hapa. Wako watu hospitalini mpaka hivi sasa wanashindwa kukaa, wewe umekaa. Nini utamrudishia Bwana? Wengine wanasema sawa, nilimwomba Mungu anipatie mume, mbona mume ananisumbua kila siku na amekuwa ni changamoto. Ni kweli, angalau hata wewe umeonja ladha ya mume. Wenzako mpaka miaka 35 mpaka 40 hawajajua hata mume yukoje, wanatamani wapate mume. Wewe umeolewa, mshukuru Mungu pia. Nini utakachomrudishia Bwana kwa ukarimu wake? Mwingine sasa, mimi nilimwomba Mungu anipatie mume bomba bora, lakini ananipiga. Ni kweli anakupiga, lakini kumbuka ya kwamba kuna watu wanatamani hata mume ambaye anafanyeje. Nini utakachomrudishia Bwana wewe kwa ukarimu wake aliyokutendea? Kuna kijana mmoja alikuwa amesomeshwa na wazazi wake kwa uchungu sana. Mama alikuwa akiuza kila siku maparachichi, akiuza vitunguu, akiuza mkaa, ili kusudi mwanaye akasoma. Akasoma mwanaye akafaulu kipindi cha utawala wa hayati Magufuli, akamaliza chuo, akabahatika kupata ajira zile za madaktari, naye pia akawa miongoni mwao. Alipopata ajira ya udaktari akafunga harusi. Baada ya kufunga harusi, alipompata huyo mke, mama yake kila akishika simu anampigia, anamwambia, kijana wangu, habari ya huko, unaendeleaje? Kijana anamwambia, mama, niko busy sana, nitakutafuta baadaye. Anakata simu. Mama anasubiri hiyo baadaye, kijana hapigi. Mama akaendelea anatuma hata message, atafuta hata simu ngeni. Kijana sasa, mama, nina majukumu mengi sana. Yaani ukarimu aliotenda mama yake, malipo yake ndio haya. Akashangaa mama, akaona sasa bora nifunge safari nimwendee huyu mwanangu huko huko aliko. Akafunga safari akaenda huko. Kijana alipomuona mama yake kwa pale mbele, akamwambia, mama, nyumbani kwangu wageni wanakuja kwa taarifa, umekujaje pasipo taarifa? Huyo ni mama yake mzazi ambaye alihangaika siku nyingi kumhudumia, kumsomesha, malipo yake ndio hayo. Unaweza ukamlaumu huyu kijana, lakini hata wewe ni shahidi Mungu alikokutoa mpaka hapa sasa ulipo. Ni hayo ndio ya kumlipa Mungu wako kweli? Haya kwa ukarimu wake aliyokutendea ndio hayo. Haya ndio ya kumlipa kweli? Sikiliza, yule mama akasema tafadhali, akapanda presha ikapanda, wakaja watu pale wakamtuliza, akalala. Kesho yake asubuhi mama akasema, sasa mwanangu, ni yangu nitaka nikuone tu kama ni mzima, ninaomba unipatie shilingi 10,000, sio 10,000, elfu ngapi? Uniwie lazi, ni 10,000. Kiukweli ni elfu ngapi? Inasomeka 10,000, lakini nasema 10,000. Naomba nipatie 10,000, nataka niende hospitali nikajichungulie kidogo afya yangu, nione kama niko salama. Kijana akamwambia, maisha yangu ya sasa yanaenda kwa bajeti. Nilikuwa na bajeti pesa kidogo ya kwenda kumhudumia mke wangu akasuke nywele. Akisuka kama kuna chenchi itabakia ndio nitakupa. Mama presha ikajaa, akapiga kelele, majirani wakaja. Mama presha ilipojaa, akafungua kifungo cha kwanza tatu, akafungua na cha pili tatu, akafungua na cha tatu tatu. Watu wanashangaa nini? Akachomoa yale maziwa akayaweka nje, akachomoa na lao akaweka nje, akamwambia kama ulinyonya hapa.
Mfuniko yule mama huku anasema kama ulinyonya hapa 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 hapa, mpaka wanamfunika, anasema hivi. Ikabidi watu wajichange change pale, wakampa nauli, mama akaenda huko. Kwa taarifa yako, alitumbuliwa kipindi cha utawala hayati Magufuli. Majuzi juzi hapa, miezi miwili kama iliyopita, alikuwa akinishirikisha katika maombi na ananiambia, mchungaji, hauna hata 10,000 ya karibu karibu? Nikasema ya mbali uliipeleka wapi? Sikiliza niwaambie, ni kisa halisi na halisi. Nikamwambia lazima urudi nyuma ukaombe msamaha kwa mama yako. Anasema nitaendeje kuomba? Kwa sababu mama yake mara baada ya huo mshtuko hakukaa miezi mingi, alikaa tu miezi miwili akafariki, na kijana akiwa bado hajaomba msamaha. Sikilizeni ninyi watu tunaoishi hapa, watu wa Kakese, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, tusiwe kama watu wasiokuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu yanahesabika, siku zetu za kuishi sio nini, sio nini. Leo tumekusanyika hapa pamoja, kesho mtakusanyika kwenye msiba mwingine, huenda ni wa kwako, huenda wa nani. Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu, lakini tujue ni nini tutakachokutendea kwa ukarimu uliotenda katika maisha yetu.